Wahudumu wa bodaboda mjini Siaya wametishia kuandamana hadi ofisi za kamanda wa polisi wa kaunti hiyo kulalamikia kuongezeka kwa visa vya uvamizi na kunyang'anywa pikipiki zao nyakati za usiku na watu wanaodaiwa kuvalia sare za polisi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wahudumu hao eneo la Alego Usonga, David Achola Adhiambo, wahudumu wa bodaboda wanaelezea kuwa inasikitisha kuona jinsi vijana wengi wanajituma kulipa mikopo inayotokana na kununua pikipiki hizo na wahuni wanawapora bila polisi kuchukua hatua.
Ile jambo tuko nayo, naomba county commissioner na police commander wachukue hatua kwa watu wa pikipiki. Tuko na insecurity, ni mbaya zaidi kwa hii eneo yote ya Alego Usonga. Ugenya ni mbaya, Bondo ni mbaya, Rarieda mbaya, Gem pia ni mbaya. Hapo Yala kwa daraja huwezi pita usiku, unaibiwa pikipiki na wale watu wanaiba pikipiki wako na pikipiki Boxer, Bajaj na wako na TVS 150, wanabebana kwa hizo pikipiki watu watatu, unasimamishwa na wamevaa combat.
So tunataka tuchukue nafasi tuende station tuongee na mkubwa huko, tuone hao watu wenye wanaiba pikipiki wanatoa hii uniform wapi na hii bunduki wanatoa wapi. So hiyo ndio kitu yenye nasumbua sisi hapa Alego Usonga, na nasumbua watu wote wa bodaboda hapa Siaya.